Shakamilisha yani. Ah.
Nakubali kaka. Ah, mtu mbadi sana. Ah, wewe.
Halo. Nini?
Babe.
Hivi hauna ndugu hapa mjini? Hauna ndugu? Yaani namaanisha hivi, tofauti na hapa kwangu unapokaa, hauna pahala pengine pa kwenda kuishi?
Mimi sina baby, sikuelewi.
Hauna? Eh? Basi utapapata. Nakwamba kitu kimoja, chukua kilichokuwa chako na uondoke.
Babe, acha masiala. Vipi sikuelewi?
Unahisi mimi nafanya masiara? Ni kwa sababu nimekuja kiustaarabu sana, si ndio? Nakwambiaje? Nakuomba chukua kilichokuwa chako na utoke uondoke.
Sasa babe, mimi naondoka naenda wapi? Haya mimi niambie naenda wapi? Alafu mbona umeondoka vizuri? Umeondoka vizuri, unarudi na shida gani?
Labda nikwambie kitu kimoja. Kuna mtu wangu wa muhimu sana anakuja hapa, sitaki akukute. Yaani namaanisha mke wangu anakuja. Mke wangu anakuja, sitaki akukute hapa. Na kuomba uondoke.
Mke wako? Babe.
Hivi hujanisikia au unielewi?
Mke wako kivipi na ukuniambia kama una mke? Na sikuelewi.
Wewe. Mimi nafikiri nachokiongea hapa kinaeleweka. Wewe sio mzungu, ni Mswahili. Na mimi naongea Kiswahili hapa. Nakwambia uondoke. Hivi unanielewa unielewi?
Mimi sikuelewi bana.
Ah, ngoja nikueleweshe. Shika. Kuna kitu kingine ambacho kipo nje ya hili begi? Una kitu kingine cha kwako ambacho kipo nje ya hili begi? Uchukue uondoke. Pengine labda hili ni zito.
Babe.
Kama tulivyoongea mke wangu, sawa?
Sawa mume wangu, mimi nimekuelewa.
Acha niende kupambana na mama, mimi mtoto wa kiume.
Sawa, niende salama. Nende salama. Nakutakia kila la heri huko unakoenda.
Ila asante bwana.
Sawa.
Yaani sasa hivi naonekana kweli napendwa. Ila asante, tena asante sana bwana.
Sawa mume wangu, usijali.
Mapenzi matamu. Basi sawa.
Odi. Mdogo wangu. Aba.
Karibu.
Sijaongea naye, nimeongea na babe.
Yaani kama jiongelee basi mimi naweza kujibu mimi. Yaani mimi na yeye ni mwili mmoja.
Mwili mmoja? Kivipi?
Mimi na yeye wana ndoa. Na sio wana ndoa tu. Mimi mke na mume.
Mdogo wangu. Nasikia nini? Mimi sielewi. Mke na mme. Wewe si ulikuwa unaishi alafu huyu si ni shemeji yako huyu? Kitu gani hiki naambiwa?
Hayo machozi hayo. Sio hayana faida kwako, sawa? Na hayana umuhimu wote kwenye maisha. Sawa?
Ah.
Ulitaka upendo aina gani wa mwanamke?
Sema kwamba hii ni ndoto. Ninachokiona ni uongo eti? Ni uongo. Eti ni uongo, niambieni, ni uongo au ni uongo? Sielewi.
Mimi naomba nisikilize kwa dakika moja tu naweza kukupa. Sawa? Uone kwa una utu. Uzima wako Mungu amesaidia ila kupitia mimi. Ulikuwa mahututi tena wakufa leo au kesho. Ila mimi nimeweza kujitoa figo, mimi kujitolea figo kwako wewe. Na wewe mpaka sasa hivi unaweza kusurvive kupitia figo yangu mimi. Ila wewe kujali, hukuona thamani hiyo. Sasa Mungu mtupe mja wake, ila nimepata mimi mstiri. Huyu ndio furaha yangu, huyu mimi ndio faraja yangu ya upendo wangu. Najua umuhimu wangu na ameweza kunistiri mimi. Mke wangu, asante tena, asante sana kwa kunipenda, tena asante sana kwa kunijali, na uendelee hivyo hivyo, sawa?
Naomba nisamehe.
Huo msaada wako, huo msamaha wako hauna umuhimu kwangu, na pia umechelewa, yaani umechelewa tena sana, unaweza kwenda.
Naomba mnisamehe. Nisamehe, mimi nimekosa. Nisamehe haki ya Mungu, mimi nimekosa, naomba nisamehe.
Tatizo umechelewa kuomba msamaha, sio kama mimi nashindwa kukusamehe. Umechelewa.
Mdogo wangu, mwambie shemeji yako anisamehe.
Hayo machozi unayolia sio muhimu, sawa? Ila ujifunze kutokana na makosa, unaweza kwenda. Ila na ombi moja tu, ukifika kwenda hapo mwambie unampenda. Ila sawa, mimi nina ombi moja tu, sawa? Uko enda hapo ufike salama. Pia ukipata anayekupenda basi mpende, usimuumize kama ulivyoniumiza mimi, sawa? Tena mpende zaidi ya kumpenda, mpe upendo kweli, ila usifanye kosa kama ulivyofanya kosa kwangu mimi. Safari njema.